Hongera Engineer Hersi Said kwa kuwa kiongozi wa mfano. Hongera Engineer Hersi Said kwa kuwa kioo cha soka. Hongera Engineer Hersi Said kwa kuitengeneza Yanga. Huwezi kutaja Yanga ambayo ni bora ukaacha kumtaja Engineer Hersi Said. Huwezi kutaja Yanga iliyobeba makombe manne mfululizo ukaacha kumtaja Engineer Hersi Said. Huwezi kutaja Yanga iliyopanda kwenye renki za CAF ukaacha kumtaja Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said ni jina ambalo limebeba uzito wa heshima ndani ya Young Africans Sports Club, akija katika kipindi ambacho klabu ilikuwa na historia kubwa na mapenzi yasiyo na kifani kutoka kwa mashabiki wake, lakini ikihitaji mwelekeo mpya wa kiuongozi ili kuendana na kasi ya soka la kisasa. Hakuja kwa makelele, hakuja kwa ahadi hewani, alikuja kwa maono, utulivu na dhamira ya kuijenga Yanga kama taasisi yenye misingi imara. Akiwa madarakani, alianza kuweka nidhamu ya kiutawala na uwajibikaji katika kila idara ya klabu, akaimarisha mifumo ya kifedha na kuhakikisha maamuzi yanazingatia maslahi mapana ya Yanga. Taratibu klabu ikaanza kubadilika kutoka timu inayotegemea hisia za mashabiki pekee hadi kuwa taasisi yenye mpango, dira na uthabiti wa kiutendaji. Kwa hakika, chini ya usimamizi wake, usajili ukawa wa kimkakati, benchi la ufundi likaimarishwa na wachezaji wakaingia uwanjani wakiwa na utambulisho wa kushinda. Yanga haikushindana tu, bali ilitawala. Ilirejesha heshima yake katika mashindano ya ndani na kujitangaza upya kwenye ramani ya soka la kimataifa, ikiashiria kuwa enzi ya ubabe wa kijani na njano haikuwa historia, bali ni uhalisia wa sasa. Zaidi ya mafanikio ya uwanjani, Engineer Hersi Said alijenga taswira ya Yanga nje ya mipaka ya uwanja. Aliimarisha mahusiano na wadau, akapanua wigo wa kibiashara na kuifanya klabu itajwe kwa heshima kubwa katika majukwaa ya kitaifa na ya kimataifa. Umoja ndani ya klabu ukaongezeka, imani ya wanachama ikaimarika na chapa ya Yanga ikaendelea kung'ara kwa hadhi mpya. Leo hii jina la Yanga African Sports Club linatajwa kwa sauti ya kujiamini na mwendo wa kifalme kwa sababu msingi wa heshima uliwekwa kwa vitendo na uongozi wenye maono. Engineer Hersi Said hakuiongoza tu klabu, bali alisimika katika misingi ya hadhi mpya, akaacha alama isiyofutika na kaifanya Yanga isimame kifua mbele kama taasisi yenye nguvu, mwelekeo na kesho iliyo bora zaidi. Hongera na asante Engineer Hersi kwa kuijenga Yanga. Hongera na asante Engineer Hersi kwa kuleta heshima ndani ya Yanga. Kwa hakika Engineer Hersi Said ni Yanga na Yanga ni Engineer Hersi Said.